Yes, I. Greetings. Vipi man and woman, wherever you are watching me, nashukuru sana kwa kujoin once again kwa hii episode, another new episode ya Rootsy hapa hivi kwa base. Yeah man, mukuja na kupatia tu story twangu tuwili tutatu twa kukumake aware, pia kwa saa zingine na kukuentertain, najua, na through your entertainment najua unakuwa unapata some knowledge, unajua, na huwa nikibonga niko sure ya kwamba wewe unaweza kuwa unajua more hata kunishinda. So when you know it unaweza ongeza flavor pale kwenye comment section. Yes, ni Amaica Media, Amaica Radio, Amaica Entertainment same time, and not forgetting Amaica TV on their way. Yes, I. Hapo ndio utakuwa unapatanga hizi cool, hizi narration za kukumake at least entertaining, pia educating, awareness. Najua tuko hapa tuko inspire na kuaspire wase. Yes, that's the work of Amaica Radio. Yeah man, na kumake pia hizi voices zifuate nini kufika kule mbali. Tunajaribu kuweka community zetu kwa world map. Sasa unajua tuko kwa world map. Right at Kakamega pia tuko kwa world map, sababu mnaweza tufuatilia kwenye mitandao za kijamii pale social media, unatafuta hata Amaica Media, Amaica Radio, Amaica Entertainment, alafu kila kitu inakuwa ni vulai vulai. Not forgetting bado unaweza enda pale kwenye www.amaicamedia.com. Village yetu iko pale, ka village ketu kako pale pale. Hata hizi stories nafaa zikuwe zinaenda hapo kwa page. Sasa sijui DOP zitakuwa zinafikaje, mnafaa mni direct, nafaa tuone venye tunafikisha hapo kwa nini yetu, kwa website yetu, ndio hata msee in case anadai kui download anaweza download hapo, anapata vitu live live. Na pia more updates zinakam pale kwenye www.amaicamedia.com. So make sure una visit, log on to our website, utakuwa informed ya vitu mingi zinakam, hata zingine za kunifai sana wewe fan, zingine pia za kufanya nini, za kujenga fan. So the moment una visit hapo hivyo, unaweza kutana pengine na nini, na gift ama na message ambayo itakusaidia. Not forgetting hapo hapo tafuta Amaica Foundation, be a member kwa hiyo foundation, alafu kila kitu itakuwa right. Massive and Crew, nilikuwa na cheki drama festivals zikigwanso pale Stato, drama festivals. Saa nilikuwa najiuliza drama festivals zetu zime lose touch. Hizo naongelea schools drama festival zime lose ile touch na connection na sisi. We prefer watching this thing kwa simu, tuone TikTok tu, tukuwe na movie, lakini ni ngumu sana upate wasee wameenda kuona drama festivals. Na wengi ni ma content creator, watoto wao ni ma content creator, hata wenyewe ni ma content creator, lakini sasa hawako aware kwamba kuna kitu inaitwa drama festivals, uigizaji. Hii ni art. Na shule mingi ambazo najua zimekuwa kipaumbele kusupport hii art, lakini most of the time huwa wanaisupport for the benefit of the school. Huwa hawaeki huyu mwanafunzi ya kwamba akimaliza anaweza join mahali fulani ambao ataendelea na uigizaji. Alafu wanafunzi wengi pia huwa wanafanya hii art, hii drama hii shule ili tu kupata vile anaweza sneak out of the school, not even kusneak, venye anaweza pata free gate pass, anaenda drama festival, yani drama member, yani asikae daro, amepata free gate pass ya kwenda kuona best yake wa shule ingine, unaona? So itambidi ajoin drama sababu anajua haezani futa, haezani nini, anaweza tu drama. Drama kama zingekuwa zinakuzwa shule, drama festival na music festival.
Kama zingekuwa zinaweza kuzwa kutoka shule, actually tungekuwa na industry moja fertile sana. Industry yetu ingekuwa shaken. Lakini ukiconsider wale maactors huwa wanakuja kwa TV zetu, wale wasanii huwa wanakuja kwa TV zetu, hata shule hawakuwa wanafanya hivyo, hawakuwa kabisa. Yani alikuwa Braeburn, alikuwa shule tu ingine hata haina drama fest, haina drama nini club, alikuwa shule tu fulani. Hata yeye mwenyewe ameanza kudo music akiwa amemaliza form 4, akiwa uni ndiye amepata na jeshi ikamuinfluence akaanza kupiga mziki. Unaona? Wengi mayouth ambao wamekuwa kwa madrama fest, kwa music fest, wamekuwa champion, wamekuwa number one, hawako mahali popote kwa hii game ya sanaa. Huwa wanaenda wapi? Yani inakwanga tu ni show off, twende tufurahishe prezo alafu ishe. Jana kuna kenye tu nilikuwa naona by mistake, a youth pale akiwa na roast the Arsenal team. Sawa, youth alibamba wasee mbele ya prezo, wasee waka nice, lakini after hapo ataenda senarudi tu shule, amepatiwa sijui milioni 1 nini, alafu na hizo milioni 1 huwa mnapeana, tunajua kwange pesa taslim, unaweza patiwa tu kado kiasi sawa. Otongolo time ako the youth mwenye alikuja na narrative ya Otongolo ako wapi? The guys from KU wale walichafua, yani tumekuwa na series ya mayouth wanakuja mbele ya prezo na seti ni Ruto peke yake au Maorezo, juu kutoka Moi akue kumekuwa na gala kutoka era ya Moi, washindi huwa wanaingia gala, na wale ambao wamekuwa drama festival, wale wamekuwa music festival, nikiongelea kuhusu gala mnajua ni nini. Kila mtu taka kwenda gala, gala ni kwenda State House. Yani mkishafika nationals ikwange ati kwenda nasho ndio mapa kila msee, hata kila mwalimu utaka ya kwamba ashinde hizo nationals na points za kwenda gala. Juu ukishinda nationals kuna zile points zina kuqualify kwenda gala. Unaweza shinda national lakini na low points ni maybe hiyo class ulikuwa umewekwa, hiyo category ulikuwa umewekwa, hiyo ni music festival sana sana inakuanga ni hizo category. Maybe in that category you are only two competitors, na kwao tu mliduvas yani hamkuleta, unapata number 1, umepatiwa number 1 na 63%, hautaingia gala. Juu hata ku qualify to nationals wa una qualify na more than 83%. To qualify to nationals wa una qualify na more than 83%. Sa ukikuwa number 1 na less than 83%, high chances za kutoshughulikiwa kuenda hiyo na gava kutoshughulikia hiyo process yako, like kukupatia fare itakuwa ngumu. Kuna zile points wao wanataka, then watakwambia hizi hizi ndio tutashughulikia, that is tutaleta gari itabeba wanafunzi wenyu hadi kama na shows zitakuwa Nairobi, tutawapeleka Nairobi. So what you gonna do, wenyewe mtatafuta food. Yani kuna vile gava itaingilia kati, na pia unaweza kuwa na more than, let's say number 1 amepata 88%, number 2 amepata 87%, number 3 amepata 86%. Kuna high chances za number 3 kwenda hizo nasho. Kuna high chances za number 3 kwenda hiyo nasho. Kama kwanza shule yake walimu wako chap chap, yeye bora amefika pale kwa ofisi, wataangalia juu hiyo class kuna part of the country yenye haiwezi fanya hiyo class. For example, tuchukue Samburu folk dance. Samburu folk dance huku Western time yenye mi tulikuwa tunafanya Samburu folk dance, Western region yote zilikuwa tu ni shule mbili, shule mbili ndo tulifanya Samburu folk dance.
Ilikuwa ni shule mbili. So hizi shule mbili tulibattle kutoka zonal juu wote tuko zone moja. So na ndio tukue na similar dance. The person mwenye alitufundisha hii dance alitoa a certain school, na kwa hiyo shule yenye alikuwa huyo mwalimu mwenye aliwafundisha hiyo dance alitransfer akaenda shule ingine. So the original school yenye ilikuwa na hii dance ya huyu teacher vile alikuwa kwa hiyo shule ilishindwa kugo, ilishindwa kukam kwa festival juu kwanza hawana soloist. Soloist wao ndo huyu amekam shule yetu. Hawana teacher mwenye alikuwa anawasimamia kwa hiyo dance. Teacher wao ameenda shule ingine ambayo ni girls school. Sisi ni maboys, teacher wao ameenda girls school. Na get. Sa inabaki hiyo shule haiwezi come. Na ni juu walilalisha juu mimi ningekuwa shule, ai, tuna reform, lazima tuende out. Mimi ni ule wenye nilikuwa na music fest, lazima tu niende out. Singekaa shule, mi viti za shule zilikuwa zinani itch, nasikia chichi. So mi lazima tu ningeng'ang'ana. Jota nikikuwa fourth, mode wetu wa drama alitransfer na kaenda shule poa for we did something, tulifeli huko mbele lakini tulikama tungekam. So hiyo shule ililalisha na by that time mode wao ameenda to another school, soloist wao amekuja shule yetu. So yule mode ye akafundisha wale madem, ile shule ya madem ameenda, na huyu man akatufundisha new dance, Samburu folk dance. So tukienda zonals, tuko zone moja, tunapatana nao madem. Sasa ni huyu mwalimu against soloist wetu, tukawafunika hao mademu. Sasa kutoka zonal sisi tulikuwa tunawafunika tu, tunawafunika tu, tunawafunika tu, mpaka tukafika maprovi tukawafunika na tukaqualify kwenda na show. Tulipofika na show, hata Nairobi by that time na show zilikuwa KICC, hata Nairobi wako wameleta mtu representative kwa hiyo class. Tulipatana na Wasamburu oriji kwa hiyo class, Wasamburu wenyewe kwa hiyo class. Sisi tumechukua hizi manini, makonge tumezisuka vizuri, tumepiga red oxide, tumezifunga kwa kichwa. Msamburu mwenyewe amekusukia nywele na matope oriji. Yaani sasa ni counterfeit, ni kama umeleta iPhone ya Mchina na iPhone origi, ama Itel na iPhone. Wacha hakuna iPhone ya Mchina, Itel na iPhone umeziweka hivi. Sasa tunacheki tutaweza kweli? It was a good experience. Sasa bado tuka notice ya kwamba Samburu ilitoa shule kibao sana kwa hiyo dance. Juu ukiangalia Nyanza kulitoka shule moja kutoka Kisumu. Na sisi wa Western, yani ndo tulikuwa kama outcast, shule ngapi? Tatu. Lakini na wengine walikuwa wamebaki wote wametoka Samburu, na tulikuwa waseka 14 kwa hiyo class, Samburu folk dance. Sasa kuna high chances ya kwamba hiyo class yenye umko, hata ukipata below 80 something utahave to qualify, sababu wako sure kwamba hakuna county italeta. Ni kama tuseme Luhya traditional dance, Western itatoa shule mob hata ine kuliko wase wa wapi Marsabit. Hizo slot za Marsabit juu washa count ya kwamba hii shule ikitoa toa, tukitoa hapa mbili, tukitoa mbili, tunafaa tukuwe na wase fulani. Na wanakuja wanapata kwamba ukienda Marsabit hawatafanya Western folk dance, Luhya folk dance. Ukienda Kwale hawatafanya hiyo Luhya dance. So hizo slot za Luhya za Kwale na Marsabit tunaweza pea Mukumu Girls na tupatie Musingu na tupatie Mahoho, ili waende wajaze hizo slot kule na show. Hiyo class isiwe boring. Lakini kama mwalimu wenyu hayuko rada, mtakuwa tu number 3 na mlalishe msikia mjaenda na show, na number 5 ameenda, number 6 ameenda, alafu mnaanza kusema mliibiwa. Ni mwalimu wenyu hayuko rada. Na walimu huwa wamelalisha hivyo rada mpaka hata mwanafunzi anamaliza shule amekuwa ako poa sana drama, ako poa sana music, lakini sasa hana pahali penye ata step tu.
Hana mahali penye ataendelesha hiyo talent yake ama hiyo kenye amekuwa kila juu. Others hawajaifanya juu ni talent, others wamefanya juu wameiona msee mwingine akifanya pale shule, wameona, "Hey, this man anado poa, hebu mimi nijaribu." Seti imekuwa ni inborn. Hata mwingine alikuwa anasema mi siwezi, siwezi, lakini after ameambiwa ni kufanya tu hivi na hivi, pia anaanza kufanya. Drama festival hiyo ndio kama bedrock ya industry yetu. Tungekuwa wakali sana kama tungekuwa tunategemea hizi drama za shule kubuild ma TV anchors, TV presenters, radio presenters, yani tunawa mentor from there. Yani wakitoka pale umse anaenda kusomea mass communication akiwa tunajua ni ako talented. Eh? Yani anatoka shule hamalizi tu akae hustle hadi akuwe comedian ndio mumuite kwa co-host, na ana co-host kama comedian, hana knowledge ya mass communication, hana knowledge ya journalism, ako tu pale tu yeye ni hata knowledge tu ya hiyo nini, inaitwa nini, microphone zenye ziko mbele yake hajui zinakuaje, mixer hana knowledge unless kama ni DJ tu ameenda kahustle kwa maklabu kama kina sisi, unang'ang'anaga na fader kurudisha chini ukiongea juu. Sasa tukipewa chance kwa redio unajua hiyo fader si ndio murudishanga. Lakini unapata huyu youth yeye ni ameng'ang'ana hadi sasa amekuwa tu content creator through WhatsApp, through Facebook, through hizi vitu ndogo ndogo, ndio sasa tena redio zinaanza kumnotice, ndio tena TV zianze kumnotice. Haifai kuwa hivyo. Ni same way kama hata football. Saa zile ako pale shule, saa zile anaucheza ule soka, akitoka pale shule inafaa ikuwe already iko na partnership na one of the clubs. Hizi shule kali kali, wakina Musingu, Kakamega High, wakina Shamberere, nini Mombasa, wakina nani wengine, Kamkunji, hawananga partnership na any klabu yenye mtoi akishatoka fourth anaingia kama Homeboys. Na hakuna pali kuna game tamu kama game za high school. Hata ligi ya Kenya ifiki ligi ya high school. Ni vile tu sahii yani hii mambo na CBC junior nini na senior nini zimekam zikafanya game hazieleweki, lakini wakati tulikuwa tu ni seko ni seko, Mombasa High inapatana na Kisii Boys, wakati Musingu ilikuwa inapiga na Kisii, eh? Unaweza dhani ni Uganda Cranes na Harambee Stars, vijana wanatamba. St Anthony wamekutana na Kachai, vijana wanatamba. Hapo ndo tungekuwa tunaona kitu kama Homeboys iko nyuma ya St Anthony, tungeona kitu kama hata Gor Mahia wako nyuma ya Musingu. Yani they are sure kwamba huyo kijana akimaliza shule anaingia akademi ya Musingu, anaingia Musingu, anaingia, yani anaingia Homeboys. Homeboys yenyewe iko hapa Kakamega, lakini wachezaji wanatoka Musingu wanaenda kucheza huko mbali mbali huko. Kuna maboys wa Musingu nilikuwa naona wamesainiwa na sina Homeboys. Homeboys iko wapi? Homeboys iko na upper hand ya hizi timu kwanza, na Western ndio kuna pali kuna soka. Kama ni Kenya, football iko Western. Na hapo tukibonga Western tunaongelea Kakamega mzee. Juu ukiangalia zile timu ziko Kach zone 2 ya Kakamega, wale wengine kuja moja moja, wale wengine kuja moja moja. Ni easy sana upate finali ya both Kakamega. Musingu versus Kach, Musingu versus Ingotse, Mukumu Boys. Yani ni rahisi sana upate semi-final yenye inabeba both Kakamega, St Peters Mumias versus Mukumu Boys. Ni rahisi sana kuliko upate na hiyo naongelea ni kama tuko kwa provincial level, regional. Sasa ni rahisi sana upate semi yenye inabeba both Kakamega, unlike upate semi yenye inabeba ati Bungoma yote iko kwa semi. Ni ngumu sana. Ati Vihiga yote ndio iko kwa semi, ni ngumu sana. Lakini Kakamega Ni rahisi usikie wako kwa semi timu ngapi? Timu tatu. Whereby mko sure ya kwamba tunaenda kukuwa na fainali ya Kakamega. Lakini wakimaliza shule ama vijana tena wanakuwa wagondi huku nje. Unapata kijana mwenye alifunga bao moja kali siku hizi ndiye anaendesha nduthi. Anaanza kuchezea tu klabu tu humu humu humu, anavunjwa mguu, story inaishia hapo. Na saa hizo alifanyia Musingu kazi, aletea Musingu glory. Hawa mavijana wanaweza play, wao wanaletea shule zao glory. Unapata wanaenda wana represent their plays nje ya country. Kuna time Kachai wame present play Sweden na wana display kwa theater, si ati ni kwa mashule, kwa theater. Na best yangu alikuwa mang wenye walienda hiyo trip, anakuambia kwamba walikuwa wanapiga show asubuhi 8, washapiga play moja, na hapo wakishapiga hiyo play inarudiwa tena same time, inapigwa mara mbili. Yani 8 vijana washaingia kwa jukwaa wanapiga play na inamalizwa hivi, hakuna kuchange costume, inarudiliwa ndio watu watoke. Yani wase wamelipa mara mbili. Ikifika saa 5 wanarudi theater, wanapiga same style mara mbili. Ikifika saa 8 wanarudi theater, same style, same play, hawachange chochote. Tena jioni wanakuambia walikaa kwa hiyo theater kama wiki, na walikuwa wanapata ma endorsement, walilelewa poa, yani wale wase walikuwa wanawalea poa, na hata hiyo chuo iliget madom. Starch Starehe Boys na do hivyo, wanapeleka watu hii nje, na hata anaweza enda solo na aka collect do za kufund shule. Yani wanapeleka mse mmoja na gita yake, huyu mse ni one man guitar. Hiyo ni Starch Boys Starehe. Wanachukua youth, huu ni public speaker na anapelekwa majuu. Anaenda kufanya public speaking mali fulani mali fulani mali, motivational speaking, na ako chuo. Lakini sasa shule zingine maprinsi hutaka tu kupata glory ya kwamba tumekuwa number 1 play, tumekuwa number 2 dance, tumeenda nationals, na hiyo na glory zote mnazificha nyinyi, you know, si ati hizi players zikwange na advantages. Kuna do, hakuna sati inakujanga bila do, iko ninakuja kwa prince direct. Wakati watoto wanapo win hizi play, wakiadvance, pia we mwalimu tafuta wakina Amaica Media, Talk to them, ambieni aje, how can we nurture these peoples, how we seeing a talent here. Lakini nyinyi huwa mnataka tu glory. Nani amekuwa play drama festival round tumepata trophies mingi, lakini hao watoto wakimaliza shule wanaenda wapi? Mna rip wakiwa premature kutoka kwao. Shule huwa ina rip premature talent na ina acha hawa watoi. You get entertained na hii shule. Hamungekuwa na drama festival, hamungekuwa na hizi soka, shule ingekuwa boring place, shule ingekuwa tofauti na jela. Lakini sasa mumetengeneza entertainment but you don't pay the entertainers. Hamlipi wasanii na mkuzi wasanii. Kama kuna watu wangetoa wasanii wa deadly ni Kenya National Music Festival Association. Nyinyi ndio mngetoa wasanii wakubwa kubwa. Angalia, uliwaiona BN Music Festival? Willy Paul uliwahi muona Music Festival? KRG The Don, wakina Red Sun, mliwahi ona ati Primary Music Festival? Ni watu wametokea from their own. Wakina Khaligraph wametokea from their own. Wakina Tony Nyadundo from their own. Watu wengi ambao wamepitia music festival hawa wa make it, labda tu wakuwe na nguvu kama kleptomaniacs, lazima wakuwe yani wako strong. Lakini jeshi mob wamewekwa kwa hii music festival, drama festival huwa inaishia tu shule. Swali ni why? Mzazi nyumbani ajuangi kenye mtoto anafanya. Hata watoto wengi huwa wanaficha, hataki mzazi ajue mimi nakwanga drama. Juu maybe mzazi akijua nakwanga drama ataona sisomi, sasa ataniambia nitoke drama. Wazazi wengi walikuwanga nisikupate drama, nisikupate, unaona?
Some mwanafunzi atakiwa shule anaifanya vi secretly na walimu wanacheki, she's doing good, she's doing better. Sasa si ni heri tumsupport, hata tuite ule mzazi tumwambia kwamba wacha mtoto afanye hii na hii. Na sasa ndio mnasema CBC inashughulika na hizo. Wacha tuone shule ikitoa product yake ya kwamba huyu amesomea hapa na tumempatia echo akafika pale, tukampatia helping hand akafika pale. Huu ni product yetu. Wacha hata mchezaji basi atoke shule akimalizanga form 4, asiende kuhustle ati huku chini, atoke kama ameenda Gor Mahia. Yaani kama ni trials zinafanywa pale, mascout hizi club wanakuja pale. Kama kuna talent iko shule Mosofa High School, lakini walimu wengi ama shule mingi zina neglect mandate yao ya kuimprove the talent of the youth. Sasa huwa wanaitumia tu for their purpose, for entertainment. Sasa zile mko na Parents Day, Form 4 East mtaimba nini, wanakuja wanaimba pale, wanafurahisha shule inaonekana iko colorful, and then wanaenda. Industry yetu imejaa wasanii fake, sababu wasanii wale wanaifanya kutoka shule hawapati nafasi, hawapati motivation. Tena anaambiwa huko nje ni kunoma. You are doing music, una entertain shule, alafu mtu anakuambia wewe ngoja umalize shule, utakuwa uniambia wapi hizi vitu zako? Unadhani utakuwa na moral? Hakuwezi kuwa na moral. Inafaa shule ikuwe na hata inaona huyu soloist anaambia wewe hata ukimaliza form 4, kabla utakuwa unakuja training wa wetu wa form 1. Yaani at least tunampatia kakitu. Na theater pia zilidedi. Siku hizi kuna theater kweli? Theater zilidedi. Wakina Alliance Francaise zilidedi. Nini kwa theater? Theater tulikuwa na tunakiwa kwa gazeti leo kuna play. Hakuna siku hizi play kwa gazeti naona. Hizi play zinaenda wapi? Wakina Munish. Munish ndio mlikuwa mnatuletea plays kali kali. Mbona tusilete theater back? Ili hao wanafunzi wanapomaliza shule wasikose. TV ni chache, sisemi wanaweza toshea kwa hizi TV. TV ni chache, radio ni chache, sawa. Wanaweza pata theater. Kakamega na Fikwe na theater. Theater wanajua tu ni ile Center of Dreams ile huko juu ya ni Old Trafford, hizo ndio theater wasee wanajua. Real theater ya kuweka wanafunzi na choral verses zao, ya kuleta hao manareta ambao mnafurahia sasa zile wanaipiga mbele ya prezo. Wakitoka wanaenda wapi? Tuwe na theater, to build theater. Kila county government iwe na ka theater mzee. Ndio yani tunang'ang'ana kujenga vitu zingine. Yani hata upande wa sports wasee waliishia tu wakafikiria akili zao zote wakadump kwa football. Hapo ndio wasee walikamwa wakadump akili yote, wakasahau michezo ziko aina mingi. Kuna shule zinacheza tu chess. We shule yenu we ishaicheza chess? Wewe ukicheza chess mamako anasema wewe umekuwa mkora. Na kuna shule inacheza darts. Tit. Juzi uliona kuna jamaa akichukua rekodi ya kucheza darts Mkenya. Shule zikuwe na hizi vitu kibao. Si ati watoto wengine wanakaa ama anajiforce kucheza ruji sababu kitu anataka haiko. Tuache kuweka akili zetu tu kwa football. Na mimi nawaambia within some years, kwanza ni football ya mademi na come ku take over. Football ya maboys ishaisha fasho. Na nakuprovia. Mimi nikigrow hakuna dem angewahi piga free kick. Hakuna mdem gola angewahi dive. Unasikia tunakwambia? Hakuna striker mgola mdem angepiga scissors ama banana kick. Na they are doing it now. They are doing it professionally. My boys, mko down at this time. Soka ya madem kitambo ilikuwa inaitwa leg ball, sasa hii inaitwa tu football. So kama shule yenu ita invest kwa madem, tumeshachoka na kuwa na maboys. Hiyo ni harsh reality of the day. Hata hizi ma World Cup mnacheki, kama hatutakuwa ready kuinvest kwa the starlets, ati bado tunafikirianga Harambee Stars. Angalieni hizi FIFA series zenye zimekuwa.
Mademu anapigwa home ground. Ni nani alichukua? Si India, ni Australia ndo wanatake. Lakini unacheki ukiangalia game, mademu anacheza kiboy style. Hata mademu wenyewe siku hizi ni matomboy kidesign. Anakupiga katakungu, kama ni chobo unapigwa chobo, kama ni kanzu unavaa. Mademu ako sawa, pasi anaeka, kani kuopen, kani mbio. Yaani hizo vitu zote kudribble they can. Lakini una shule bado ati mna invest kwa maboys, ati unajua hiyo inaende isha fasho. Time ya kina Dennis Oliech huko nyuma, time ya kina Kamkunji wakishine, time Musingu the Scorpions wakishine, wakina Mahoho wakishine. Those were the days. So kama walimu mtagutuka, shule ikuwe na sports kibao. Hata Olympics Kenya huwa haishine sababu sisi hupeleka tu wakimbiaji pekee. Sasa zile Amerika wameleta vitu zingine tu mpaka kuna sports ya mtu anafanya. Yaani ukiangalia hii na huyu anachukua gold medal. So utapata Amerika iko na gold medal kama 33 kwa vitu zenye hata tuna. Sisi Kenya tumepeleka tu wakimbiaji. Na wakimbiaji asipopata gold medal hatuna kitu kingine. Tunafaa tuwe na vitu mob hata kwa hiyo race short nini, short races 100 meters. Nashukuru Omanyala alikuja akatoa aibu kidogo, ila alipata doa kanona sana. Yuta alipata doa kanona sana, lakini nashukuru yeye ku come in na kuonesha kwamba si long distance runners peke yake, hata short we can. Na ni Kenyan Athletic Association huwa wanaweka event za kuchukua hawa wase na wana concentrate sana na hawa jamaa long distance runners. Wanaacha wase wa short juu wanasema ati hawa wase watashindwa tu, so tuchukueni hawa mbio mingi, tuchukueni hawa wase wengi, then mnacha categories mingi. Wakina Yego wangetokea kurusha mikuki, yani tungekwanga tu ule swimmer alikuwa anaitwa nani? Kuna huyo swimmer anamsahau. Yani angetokea Kenya tungekuwa na nini, mtu anatuwakilisha kwa kuswim. Shule saizi nafaa ziwe na ma swimming pool. Tukienda ma Olympics tuko na wasee kwa swimming, tuko na wasee kwa jumping, tuko na wasee kwa foot sijui nini, kwa shot put, tuko na wasee kwa javelin, tuko na wasee soka yetu inafaa ikuwe hapo. Ndio tutahesabu medal zetu kibao, lakini sisi udepend tu kwa hawa wasee wachache, na tunakuja nyuma ya USA kama namba 2, na USA sasa hiyo wameleta watu wengi hadi mchezo zingine hatujui. Yaani hii ni Olympics. Sasa hii nini? Bako napata jamaa na point tu na kijiti hivi hivi, na ni mchezo wa Olympics hivi hivi, ni kama wanataka kudungana lakini wadungani, na ni mchezo na wanapewa gold medal. Wewe sisi tumeikimbia unashindwa. Tunatoka huko na medals zetu tu tatu, 800 meters, 1500 meters, na kuzunguka uwanja. Alafu kumbuka hapo Ethiopians wako, wa Uganda wako, wa Djibouti wako, sa race inakuwa tight. Tuna end up kupata medals chache sababu tuliakilisha category mbili tu. Hata hiyo music festival wakati shule inaenda ikitaka kubang more trophies lazima wakue under more classes 1118J, 119, 276, wako na choral verse, wako na nini. So shule iko na opportunity ya kubang more trophies kama watakuwa wako kwa more games. Na ndio pia gava yetu inafaa au watoto wakiwa shule wakue kwa more sports, si football tu na kukimbia tu. Kuna swimming, tunataka tuone hata boxing hii. Kuna shule zinacheza boxing, ingia UG, shule zinacheza boxing zicheze professional. Ruji Kabarasi imekam Western na imeka Ruji imerudi Western. Yani Ruji sahii factory yake iko Western. Juu Kabarasi inahangaisha Homeboys, Kabarasi inahangaisha KCB, Kabarasi inagonga. Kabarasi imechukua mpaka coach mforeign, ni coach ama ni player mforeign wako nao. So kumaanisha tuko na opportunity ya kugroesha Ruji within Western region as long as Kabarasi itazidi kuweka nini effort kwa hiyo team, na sisi pia kama shule tupe hiyo timu nini ma players wa Ruji. Speak of Musingu wako poa kwa Ruji, Kachai wako poa sana kwa Ruji, eh? The Machines wako poa sana kwa Ruji.
Sasa ikiwa tunaweza kuwa tunaweza toa hata kwa mwaka, kila mwaka ikiisha tuko sure kwamba shule zetu within Western zimetoa maplayers kadhaa na zimepeleka pale Kabras. Ikuwe tu ni indiscipline ya player adropiwe, ikuwe tu ni mchezaji ameshindwa ku upgrade game yake atolewe, lakini kama ni chance hii ameshapatiwa green light, hata kama ataenda uni, anaenda uni akiwa kwamba mimi huwa napiga zoezi na Homeboys, mimi huwa napiga zoezi na nini na wale wa jamaa wa kuandika plays. Yani at least akwenda mahali, si tunapiga prezo show moja kali, alafu after hapo unadunda. Kuna youth mwingine pia alishaipiga show kali sana Kisumu, it was a narrative, na most wenye kill ni narrative narrators tu. Kabla upate chance kaya tu kama uanze kunarratia wasee, itakuwa imekucost mzee. Kama mimi mtu wa 208 ndio sahi nikae kwa hii kiti nianze kufanya narrations, imeni take time, na iko inafaa hivyo. Ilikuwa inafaa tu nikitoka pale chuo, chuo inaangalia ni aje pale tuna dump mse juu mse ametuletea trophy hapa, mse ametuletea sati best narrator. Unasikia hata huyo youth jana alikuwa ana claim zile vitu zenye amefanya nini, ameziwai best narrator, best deco, best nini, unaona? Ndio si yeye haswa, utapata ni mwalimu wake. Mwalimu wake ndio wako responsible ya zile background, mwalimu wake ndiye amemwandikia hiyo narrative, unaona? Sasa ni yeye ndio presenter, yeye ndio kila kitu pale mbele. Ni kama sasa hapa mimi ndio kila kitu sasa Amaica kwa hii lens, lakini si mimi natengeneza hapa hivi. Jamaa wa kamera pale ni Fortune, Chris ndio director, manager wangu huko ni Nelly, unaona? Lakini sasa inakuwa mimi ndio nakam ku represent. So mimi pia wanafaa wananiweka upper hand ya kwamba umse anafanywa hivi, umse kesho akuja apate ka spray, hata akijispray asikie fiti. Sasa wanafunzi hawa baada ya kutuentertain wakiwa shule, hawafai kuwa wanaachwa tena warudi tu kwa mavillage zao, warudi nyumbani hadi anaeka mkono kwa bosom ananyamaza. Hiyo story hata haijulikani kama aliwahi kuwa huko. Tunaharibu sana talent, tunaharibu sana market, tunaharibu market hata apart from talent tunaharibu market, kwa sababu hata wengine hapo shule hawakwangi ni talent, wamechapwa kuact. Enda kachai, mwamka saa 9 kwanza, mmeenda umezunguka grau na sisi mnataka kucheza ball, mnataka kurehearse drama na mmepiga laps 2 asubuhi, na ukichelewa tena kuna mboko. Na si ati kachai peke yake, yani shule zinadu poa kwa drama. Hata sisi tulikuwa strict. Ukikuja hapa saa 11 ni ngori, saa 10 ulikuwa gosharauka, na hiyo ni Monday to Monday, hakuna ati leo ni Sunday ndio tuende mahali, ndio tu uwezi enda kuconquer shule ingine kama tu wewe pia unakuja tulikuwa tunarauka, hakuna mwalimu, si by the tukwanga na teacher ati tutachapwa. Sisi wase wa timu yetu walikuwa voluntary, walikuwa ni AC, we want to win. Na kuna time tulikam tougher than tougher, beating everyone, beating everyone kwa sababu ya kuamka kwetu asubuhi na kila kitu. Hakuna mwalimu alikuwa anakuja kutuangalia. We wanted to go for the nationals. Majority of the group wanted to go for the nationals because national hiyo time zilikuwa Nairobi and majority were coming from Nairobi, na wametumia fare na wazazi wao, kila mtu ako na 1,000, lakini sasa anang'ang'ana kwanza aende Nairobi free, yani gari tuitolewe tu kutubebe free, tukifika Nairobi tusitumie ile pesa wazazi wametupatia. Sasa tulikuwa tunaipiga perfect. Second, we wanted to go for the gala, yani tulikuwa nataka tufike mbele ya nani? Unye. Na tulikuwa tumeamua ya kwamba tunafika mbele ya Unye. So hata bila hata mwalimu, mwalimu alikuwa anakuja games time, anasimama tu kwa mlango hivi, anaona venye kamelshika, anaenda tu staff room. Hata siku ya mwisho tukienda kupresent kesho, the whole school iliitwa, ilikuwa ni must kama tunaenda kesho lazima shule itwe yote, waambiwe sasa oneni kenye maboys wanaenda kupresent.
Na after that kila mtu alikuwa anatuambia nyinyi na show, nyinyi na show, mpaka nasema hata tujavaa costume juu tulipiga tu na nguo za na nini, sare za rasmi za shule. Sasa I'm like hata tujavaa costume na so wametuambia na show. Na unajua bro yako kulike kitu yako, ujue ni ngumu sana. Hata mimi kupanda kulike tu kitu yako ati ni bro, ati umepiga picha kwa Facebook ati ni like tu no pate ni my like enyewe ni may like. So when tuliingia kwa ma competition tulianza kubita wasee tu ngori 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 ngori, na nikakumbuka yenyewe mayuto ametuambia tutamake. Sasa tulikuwa ni morali ya kwenda na show. Unaona? Sasa watu wengi wakiwa hapa shule hawaidu sababu ni talent, wanaidu sababu kuna msukumo fulani. So check kama group yangu hii, wengi wanaidu first ya kwamba tutaenda Nairobi sare. Mzazi amekutumia fare, wewe mwambie uko kwa music group na mmequalify kwenda na show, unaikanyia. Mnabebwa sare mpaka Nairobi. Alafu kuna yule mwenye pia anataka ende Nairobi juu yeye ni huku shago na auntie yake ako Nairobi, sister yake ako Nairobi. Sasa shambia sister yake ni aje, mazee tunafaa tukam Nairobi tukishinda hizi festival. Na sister yake ashamwambia come bro, kishinda come kama mtakam. Fare ndio inakuanga tu shida. So everybody alikuwa anaweka ile confidence, confidence ya kwamba we need to win this. Sasa wakikuwa kwa hiyo nini spirit ya kuwin, unaweza capture movement zao na wakado this thing forever. Watu wengi ni mapolisi si kupenda. Si ati aliamka na ile ujasiri, hapana, amelazimishwa kukua hadi amekuwa. Watu wengi wamekuwa walimu juu baba yao alikuwa mwalimu. Sana we lazima ukuwe mwalimu, hadi kafika mahali aidhuru mimi ni mwalimu sasa ndafanya nini? Aidhuru mimi ni mwanamuziki sasa yani juu buda amekuwa kwa ile line ya kwamba hey man, hii kitu naidu poa, wewe useme una talent, hii kitu naidu poa. Sasa shule pia zinafaa zikuwe hivyo. Shule zina sign na county ya kwamba tukimaliza tuwe na wanafunzi tunaweza wasukumia nyinyi kama county na mkatengeneza theater. Hizi county ziko na social hall, county zinakuanga pia na drama festival yao. Kama Kakamega County mimi nimehudhuria drama festival zao mbili, moja nika participate kule Mumias nikiwa na warasta wangu. Sasa bado tulienda kwa hiyo drama fest hivi, kila mtu akaanza kucheka juu na warasta wameingia warasta, ikakuwa kila mtu ana associate na nini na ndom. Sasa tukitaka ku act, yani tayari washacheka, washaona sisi tuko tu mandom, unaona? So even hata the adjudicator alichukulia kwamba hata hafai kutu watch. I felt that. Alichukulia kwamba si tumekaa za jokes na tulikuwa tumejihami, ambapo ilitubo tuko na county government hamjajipanga. Ilikuwa kitambo, let's say kitu kama 2013, kule Mumias Cultural Center Yaman. We did a narrative there. Narrative yenyewe ilikuwa inaitwa Nyundo versus Murondo. It was Nyundo versus Murondo. It was a very very beautiful narrative we did there tukiwa na kina Oti, Isaiah, Yaman. Tulikuwa very comrades. Lakini sasa wale majudicator waliona kwamba Warasu wamekaa jokes, na sasa Warasu walikuwa wamekaa kumingle na community, tukue pamoja. So hizo drama festivals za county, county iwe na nini? County inapaswa kukuwa na theater yao, hata kama hizo social halls, basi kuwe na mahali ambao county ina display play yake, play ikuwe na waandishi wake. So tukienda pale kwa theater tutapata plays. Sasa mimi hata nikienda kwa theater kama form 4 leaver naweza pata works, ndapata mwandishi fulani na mwambie mimi nafanya hivi na nipate audition nipate. Kuliko tumalize shule unaenda huku nje ndio unaanza kugundua hakuna drama huku nje mzee. Ndio unaanza kugundua hakuna music huku nje. Wasanii wako na position zao. Kuliko umalize shule ndio unaanza kutama wakati unatafuta mali utaenda kucheza football. Na umekuwa ukichezea Kachai, umekuwa ukichezea Msingu, Jobo, umechezea Nyang'ori. Tumalize shule at least, kama wachana na majoka wakae. Joka kuna haja apatiwe chance, lakini shule ishaona ya kwamba huyu kijana ako fiti sana, ako poa sana, mpaka huyu kijana tukimpatia chance hata kama ni ya journalism ataidu poa. So anapigwa ka start Journalism. Hata akiwa pale shule, akili yake, aambiwe mpaka zile grade anafanga kupata ndio do your course. Ndio akimaliza asipotee vile wale wengine wanazima kama candle, unamwasha anapotea. Tusilose hizi talent zitatucreatea business. Industry yetu ya movie iko chini juu tunategemea ma actor company fulani tu. Yaani lazima tuende kwa group fulani ndio tutoe nini maakta fulani. Bila hao hatuwezi. Ona Kakamega County, in case tunataka kuunda movie, tutaenda wapi sai? Tutaenda kwa association gani tupatie maakta? Tunataka kupiga story ya Kakamega, tunataka tu act movie ya Kakamega, hatutaki tutoe wasanii nje. Imagine itatubidi tuende Nairobi tuchukue wakina Brayo, wakina nani mwingine, yani hao wasitu wako Nairobi ndio wakuje tena waigize kama watu wa Kakamega, vile Hollywood hufanya. Wanakutengenezea story za Kenya, lakini actor ni jamaa fulani kutoka Senegal. Actor hata mwenyewe ni Muamerika, ni black nigga fulani, lakini huyo black nigga anaongea Kiswahili kwa hiyo movie. So walifanya hivyo Afro. Netflix ilitoa movie, ilikuwa ni movie gani? Trailer nekeka DJ Afro, lakini sio wakeka DJ Afro fake. What get? Netflix walitoa movie hiyo ni 2018. Netflix kutoa hii movie wakakuwa wanaipiga promo na DJ na wakadai DJ Afro the special one. Sasa watu kama mimi, watu ambao tuko keen, tuka press play, na wakati tunasikia yule DJ, makosha si DJ Afro, mara hiyo Kenyan's Talented tunaenda wapi? Ilibidi Netflix kesho yake wameita DJ Afro apige. Hiyo ndio kitu tunataka. Ilibidi wa Kenya waambie Netflix, we toeni kitu hapa, we want our own. Ilibidi na Netflix wakatoa. Kama uko behind ya hii story, siwezi kukulaumu juu mimi ndio kazi yangu mu kuletea hizi vitu. Najua mtu kama we kusikiza news ni ngumu, kusoma gazeti ni ngumu, kudig to back to the story ni ngumu. Sasa kazi yangu wanga ni kudig back to the history na kukuletea hizi story. So una get DJ Afro amepigwa kandarasi ya kutangaza hiyo movie officially baada ya Wakenya kuriot kwa comment section. Yani tuliandamana kwa comment section. Unauliza Netflix, nani alikwambia sisi tunataka pirates? We have original thing. Na tukajiuliza na huyu pirate ni nani? Sasa wengi wakaanza kuwekelea DJ Fish. Najua mnajua DJ Fish, lakini sasa mimi penye nilijua si DJ Fish. DJ Fish kidogo yeye hutumia sheng alafu ya ushema kidogo, kuna kwa matamshi yake, unamjua grammar yake. So Wakenya waliriot ya kwamba bring Afro kwa scene atangazie hiyo movie ndio takubali na wewe, na Afro come in, things kakuwa fiti. So ni hivyo, hata ndio mimi najaribu kusema kwamba tuunde industry yetu kwa kila county. Kila county, whether ni Siaya, Kakamega, Bungoma, first yenye wanafunzi wetu wa hiyo county wakimaliza shule na anataka kuendelea na mambo na acting, mambo na uigizaji, sanaa, tunarudi hapo, tunamtupa pale aendelee kutoka hapo. Kumbuka hiyo ndio sanaa ya kwanza, acting ndio imekuwa sanaa ya kwanza. Kule Greek wasi walikuwa tu wanaaktiwa kufundishwa, unaaktiwa kufundishwa venye uishi nyumbani. Yaani hatuwezi kukueleza kimdomo, sasa tunakutengenezea play. Na play ni njia moja ya country ama community kuonesha, kushowcase culture yake. So where is our culture heading to? Kama tuna kill this place, kama tuna kill this drama festivals. Na by killing them is hatupati hawa watoi chances after shule kukam na kushowcase what they were doing at school. Eh? We no give them chance. Inakuwa tena huyo youth kupata chance ni noma sana. Kama ni dem lazima atararua place fulani, kama ni chali huenda hata sim tu atatumiwa.
Ikwangi rahisi ndio muone tena amekuja kwa screen akakaa anaigiza. Teachers, nyinyi wenyewe mmechapa huyu mwanafunzi mpaka akapenda acting, mmemlazimisha kwa kumwamsha asubuhi mpaka akapenda uigizaji, alafu unamwacha hanging, hakuna mahali unampeleka. Hakuna mahali unampeleka. Inapaswa ya kwamba baada ya wewe kumlazimisha acting, baada wewe hata kama ni ulimshauri, uliweza tu kumchanua, hukumlazimisha, ulimuonesha importance yake, ika awake ni ile soul yake ambayo ilikuwa imedoze upande wa uigizaji, mpatie next step. Ataenda wapi after high school? Ataenda wapi wakati amemaliza shule? Si kuwatumia tu akiwa pale shule mna gain glory ya shule. Oh, Msingu ni wakali futa, oh, Kakamega High ni wakali ruji, oh, Mukumu Girls kwa Vale ni wabaya sana, oh, sijui nani nani Kamusinga kwa nini kwa narrative ni wabaya sana. Hapana. Ha? Angalia the likes of Cleophas Malala. Unaona? Anakuonyesha tu alikuwa mkali drama. That's why there's a script ya shule play yenye inaleta ngori Kenya mzima. Sasa the likes of Malala hawangekuwa na do kwao. Una get? Cleo angekuwa ni yuta amegrow ya kwao, hata hii chance ya kuandikia Mukumu Girls play angetoa wapi? Unadhani Mukumu Girls wanachukua tu play kutoka kwa msee yote? Hiyo chance ya kuandikia Mukumu Girls play ingetoka wapi? Cleo amegrow na akiwa kwa position ya kwamba hata nikipata do sasa naweza support kitu nimekuwa nikidu. Na ndio what is going on. Tusiache hao mayouth watoke shule alafu wanakuwa vulnerable, hawana mahali pa kustep, hawana mahali pa kwenda kupresent kenye walikuwa wanataka. Tayari ile fire isha rise ndani yao ya kwamba I need to do this thing, alafu unatoka huko nje unapata hauna mahali penye utaenda kuaktia. Hata kupata nafasi kwa hizi TV station si rahisi. Si rahisi. Lazima ukuwe umepitia tu channels fulani. Sasa ni vyema, si wote wanaweza toshea kwa TV. TV pia ni chache. Ni vyema county government waweze kudevelop theater. Theater yenyewe kwa siku ukienda utapata play. Play inaendelea pale and we pay. Tuone kenye iko within the talent. Na from there hata hizi masinema kubwa kubwa watakuwa wanakuja kwa theater zetu kuchukua hawa ma actors. Tusitegemea ati TikTok ndio tupatie ma actors. Ma content creator ni ma fake. Content creators wa TikTok, they ma fake it up. Hawako real. Tupatiwe kitu nye tukienda tunacheki hii ni real. Lakini kama tutategemea content za Facebook, TikTok ndio ijenge industry yetu, tutakuwa na maselebu wana trend 2 weeks wanasaulika. Tunaenda kuwa na trend ya 2 weeks wanasaulika kwa kina Patelo. Tunaenda kuwa na wasanii kama kina Day na Patelo, akina Diana Bahati. Tunaenda kuwa na wasanii hizo character. Yani msanii ana hit sababu ya followers wa nini? Wa tap tap the screen, hata mtu alali usiku. Tap tap the screen, tap tap the screen. Mtu alali, tap tap the screen. Asubuhi unasikia hey, Rootsman ako na 90 followers. Hey, Rootsman ni mkali. Mkali nini? Mkali nini? Tunataka watu live, tumfollow, bado tumemcheki venye anaipiga kwa stage. Sema ule youth ni mkali. Kama anaweza fanya tonal variation. Hata Nadia Mukami anajua tonal variation ni kusema nini. Wacha niachie story hapa juu nikaa nimeanza kuwa na hasira. Na hasira huende ikakuwa ni hasara, si ndio? Hilo ni jambo tu la busara ni nini? Nianza kuangalia saizi kama naweza vaa zangu masahara, alafu niende nikapiga nini maziara. Kutoka Amaica Media wananiita Isamba Hulu Isatsa. Na niko hapa kwenye story za Roots. Bado mimi ndio Roots representing. Big up cameraman Fortune, always on point. Yeah man, yeah man, big up for the works. Alafu not forgetting family mzima ya Amaica, respect. Na wewe mwenye pia umekuwa ukiwatch, respect. Support the youths, support the drama. Let's see to another level. Tukutane tomorrow, same place, same point. Adios.